Nilikuwa nasikiliza jumbe mbalimbali ambazo zina trend hasa kwenye TikTok. Nikakutana na huu ujumbe mmoja wa huyu mwanamke ambaye anasema yeye anamfundisha mwanamke asimpende mme wake, bali tu amtii na kumheshimu. Basi asimpende, apende watu wengine wote, asimuonyeshe upendo wote mme wake. Anamfundisha mwanamke usimtendee jema lolote mwanaume kabla yeye hajaanza kukutendea wema. Asipokutendea wema usimtendee jema lolote. Chochote chema utakachokifanya hakikisha ameanza yeye kwanza. Anafundisha usimheshimu mwanaume kama akupi pesa, lazima akupe pesa ndio umheshimu. Anafundisha mwanaume unatakiwa umweke kwenye pressure kubwa sana muda wote, hakikisha dopamine level zake ziko juu sana, hakikisha cortisol ziko juu sana, ili muda wote awe anakufuatilia. Tena ukiondoka usimwage mume wako wala asijue ratiba zako. Akijua ratiba zako utamboa, ataacha kukufuatilia, ataacha kukuchesi. Ili akuchesi, muweke kila muda kwenye pressure na mahangaiko na kukosa amani na utulivu. Tena muda mwingine ondoka bila pete ya ndoa ili ajiulize uko wapi. Tena muda wote hakikisha mume wako akikaa anahisi tu utakuwa una mwanaume mwingine. Hivyo ndivyo anavyofundisha. Usimpende mume wako. Sasa leo ujumbe wake wa Valentine umenishtua sana. Anasema kama wewe ni mwanamke unajifanya kumpenda mume wako, kaangalia umepata nini. Utakuwa hujapewa chochote siku ya leo. Wanaopewa ni wale wanaojua kutowapenda waume zao. Sasa mimi naomba nikwambie mwanaume, ujumbe huo umenigusa sana. Nikwambie mwanaume, kama mke wako anakutendea mema, mke wako hasubiri kukupa tendo la ndoa kwa sababu umemnunulia zawadi. Yeye anakupa tena wakati mwingine hata kama hahitaji. Anakupa kwa sababu anataka wewe uwe na furaha na amani. Kama mke wako hasubiri umempa pesa ndipo akuheshimu na kukutii. Kama mke wako hajali pesa na kujali wewe kama mwanadamu. Kama mke wako unajua ratiba zake, anakuheshimu katika ratiba za maisha yake, anakuaga anapoondoka, unajua anaenda wapi, unajua anaenda kufanya nini. Kama mke wako hawezi kutoa pete yake ya ndoa, muda wote yuko nayo kwenye kidole chake, haijalishi umemhuzunisha, wakati mwingine anajua kuhuzunishana ni sehemu ya maisha, mtaongea ataisha. Kama mke wako unajua pesa zake zote zinafanya nini, anakueleza pesa hii nimepata kiasi fulani, nimefanyia hivi, anakupa heshima hizo zote. Umempa zawadi gani hii Valentine Day? Umempa zawadi gani? Au kweli unadiriki na wewe kuona kwamba kama huyo mwanamke anakutii basi wewe unamtake for granted? Don't take your wife for granted kama anakutendea mema. Naomba nikutie moyo sana mwanaume. Don't take her for granted. Kama anakutendea mema, ebu fanya juhudi za makusudi za kumfanya aishi kama malkia kwenye maisha yako. Fanya juhudi za makusudi za kumfanya aishi kama malkia kwenye maisha yako. Mjali, mthamini, mnunulie zawadi nzuri anazozipenda. Valentine Day ajisikie kwamba yeye ni mwanamke. Fanya hivyo mwanaume. Fanya hivyo. Tena neno la Mungu linaagiza sana kwamba unapofanya hivyo unajipatia kibali kwa Bwana. Mke wako akiwa na amani, moyo wake ukifunguka, mafanikio yako yatakuwa wazi zaidi. Nikutie moyo sana mwanaume, usifanye hivyo.